Mwanamke sio vile unafikiri.
A woman is not like the way you think.
Siku Adamu alikuwa peke yake, alikaa vizuri kwenye shamba la Edeni,
The time when Adam was alone, he was in peace, harmony, in Eden.
lakini siku alimletea mwanamke
But the day when a woman was brought in his life,
alianguka na akatupwa,
he fell and was sent out, out of the garden.
akatolewa nje. Angalisho, angalisho.
Be careful. Be careful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usicheze na mwanamke.
Don't play around, joke around the woman.
Mm-mm.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajiuliza mbona pasta anaongea hivi
You're asking yourself, why is pastor saying this?
na ni mwanamke?
And she's a woman.
Ndiyo, mimi mwanamke.
Yes, I am a woman.
Kama Yesu anitengenezi
If Jesus does not make me and bring me down, I'm still a woman.
na kunishusha, bado niko mwanamke tu, na mwanamke ni hatari.
And a woman is dangerous.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Alimbembeleza,
She lured him,
anamwangalia macho, anayarembua.
looks at him, his eyes, and makes the sexy eyes.
Si unapenda macho?
You like them.
Yule mwanamke alifanya vitu vyote vyote, alafu akaanza kumwambia, niambie siri ya nguvu zako,
And that woman did everything possible. And then he began telling her. And she asked him, tell me the secret of your strength.
niambie siri ya nguvu zako.
Give me the secret of your strength.
Na Samson alikuwa amemwacha Mungu, macho yake ya kiroho yalikuwa yamefungwa.
And Samson had forsaken God. The spiritual eyes had been blinded.
Kama angelikuwa na macho ya kiroho, angelijua huyu mwanamke ni nani.
If he could have the spiritual eyes, he could know what kind of woman this was.
Lakini wakati mtu anamuacha Mungu, macho yako yanafungwa.
But the moment you forsake God, your spiritual eyes are closed.
Kwa hiyo unapelekwa kokote, unadhani uko sawa, kumbe hauko sawa.
And then you'll be taken anywhere. You think you're okay. Instead, you're not.
Kwa hiyo Samson alijifikiria yuko sawa, alijifikiria yuko salama, lakini mwanamke anamwambia mara ya kwanza, niambie kama ni nini unafanya.
And Samson thought that was okay. Thought that was fine. But a woman asked him the first time, tell me what you do.
Kama ukifanya hicho kitu wanaweza kukushika na wakakufunga.
That when you do that thing, they can be able to get hold of you and tie you down.
Alianza mara ya kwanza akamdanganya,
He began the first time and he lied to her.
akaita watu wakakuja, akajitoa, lakini hakufikiria,
She called people. They came and he broke the chains. But he didn't know
mbona huyu
why this one.
nimemwambia hiki na ameita adui.
I have told her this and she has called my enemy.